Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji ambao unaendelea kutufuatilia. Ni muda wa ushuhuda hapa. Nipo na dada ataeleza matendo makuu ambayo ametendewa na Mungu katika kanisa la Forward in Faith kupitia mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama.
Jina lako unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Justina Venance, nimetokea Kipagama.
Ehe, umetendewa jambo gani?
Nilikuja nilikuwa naumwa tumbo chini ya kitovu.
I came here, I had very critical pain under the
Ulikuwa unaumwa tumbo chini ya kitovu, eh?
Ulivyoniombea nikapona.
navel, and after prayers,
Ulivyoombewa ukapona, ehe.
Na pia nilikuwa sishiki ujauzito. Akaniambia baada ya siku 14 utakuwa mjamzito.
me after 14 days, I will conceive.
Ukaambiwa baada ya siku 14 utakuwa mjamzito, eh?
Zikapita, ukapita mwezi.
Ukapita mwezi, eh?
Then a month passed,
Nikakaa, baadaye nikaona nimekuwa mjamzito.
and then I found out I'm pregnant,
Ukaona umekuwa mjamzito. Eh?
Nilivyopima, nilivyorudi aliniombea akasema naona umebeba mtoto wa kike. Na ndivyo Mungu amenipa mtoto wa kike vile vile.
Na ndivyo ilivyokuwa, umepata mtoto wa kike.
and it's God has happened.
Mpigie Yesu makofi.
I have a female child.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Mungu akubariki sana dadangu, na Yesu akutunze na amtunze mwanao, mwanao akawe daktari.
May God bless you so much, my sister. May Jesus keep you and keep your child.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, asante kwa ajili ya mkono wako ulio hodari.
Father, in the name of Jesus of Nazareth is alive. Thank you for your hand of power.
Umenena wazi, toweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya.
You said you lay your hands and they receive health.
Pokea uzima.
Receive health.
Amen.
Sawa, na hilo tumbo ambalo lilikuwa linakusumbua chini ya kitovu lilikusumbua kwa muda gani?
Mwaka mmoja na miezi 8.
Yote hiyo ni unaumwa tu?
Ndio.
Okay, ilikuwa shida ni nini? Labda ulijaribu kutafuta tiba ili pate kujua shida ni nini hasa?
Nilivyoenda hospitali walisema ni kizazi kimejaa maji.
Na ulivyopewa tiba ikawaje tena?
Walinipa dawa wakasema niendelee kutumia, lakini nilitumia sikupata unafuu. Ndio nilipofika hapa ni baada ya maombezi nikapona kabisa tumbo.
Kwa hiyo tuseme kila ulivyokuwa unaenda hospitali walikuwa wanakuambia tatizo ni hilo hilo, au sehemu nyingine walikuambia ni tatizo tofauti?
Kote walikuwa wanasema hivyo ni maji yamejaa kwenye kizazi.
Na kwa hiyo kila wakijitahidi kujaribu kukutibu bado hali inakuwa hivyo.
Ilikuwa vile vile. Ndio wakasema nitaenda Muhimbili kwa ajili ya kuvutwa. Nikawa nimeshakuja hapa na nikapona, kwa kule sikuenda Muhimbili.
Okay. Kwa hiyo hilo tuseme maumivu tena hayo hayapo toka ulivyofanyiwa maombezi.
Hayapo kabisa.
Ulivyofika hapa mtumishi wa Mungu alivyokutamkia kwamba ndani ya siku 14 utapokea ujauzito, na ulivyoona zile siku zimepitiliza ambazo alitabiri mtumishi wa Mungu, ulijisikiaje au wewe uliwaza nini?
Mimi niliwaza nikasema kwa kuwa nabii ametamka lazima itakuwa, ngoja niendelee kusubiri. Ndio.
Na pindi ambapo imepitiliza hiyo siku, lakini imani yako ikawa kubwa kama ambavyo unasema, ukaamini neno la kinabii kwamba Mungu atatenda. Sawa, Mungu akatenda pia. Vipi, ulijisikiaje ulivyoenda kupima alafu ulikuwa ndo na kiu yako hiyo kupata mtoto?
Nilijisikia vizuri.
Na ulikuwa unatarajia mtoto gani au ulikuwa unatamani mtoto gani?
Wa kike vile vile.
Kwa hiyo unabii ukaenda vile vile.
Amin.
Okay, wewe Mungu amekutendea, lakini huyu anayekusikiliza, anayekutizama huenda ikawa yupo anahangaika ili Mungu aweze kumpatia mtoto, lakini wewe Mungu amekufungua. Una kipi cha kumwambia huyu anayekutizama na kukusikiliza kwa sasa?
Namwambia aje hapa nyuma ya TANESCO Forward in Faith atapokea muujiza. Mungu atamsaidia. Amin.
Asante sana. Kwanza mtoto anaitwa nani?
Christina.
Alimpa nani ili jina?
Baba yake.
Na yeye babake kwani alijisikiaje?
Alijisikia vizuri.
Au alikuwa anasema nini sasa?
Yeye
Pindi hujapata mnahangaika hivyo, alikuwa anasemaje?
akawa anasema nitaenda huko Muhimbili nikavutwa hayo maji.
Kwa hiyo before hujaenda huko ndo ukawa umefika kanisani.
Ikawa ni hivyo.
Alivyotokea Christina alijisikiaje na alikwambia neno gani?
Alijisikia vizuri na yupo tunaabudu hapo wote.
Sawa, Mungu awabariki sana.
Amina.